Bwana kama mazingira sawa mwanangu ndani hapo. Da, ujue mimi sijaamini kama ndio wewe mwanangu.
Yeah.
Eh. Ah, kama kaa lakini.
Ile ile.
Da, jeshi langu hilo mwanangu, mimi sikujua kabisa kama utageuka mwanangu.
Hamna, nimegeuka mwanangu, unajua harakati nini.
Ndio umegeuka sasa hivi?
Nimeingia mchana huu.
Ah, we jeshi mwanangu. Amini mwanangu, mimi ulivyoniambia nakaa siku mbili tatu nikajua huyu kaongea tuanza akakaa hata mwezi au mwaka au asirudi kabisa au akajisahau kabisa. Wajua zile wanadamu si kujisahau ipo sometimes. Unaweza kaenda sehemu hivi mwanangu, unaloea kwa kutokana na mazingira kule unayokuta. Wewe si uliniambia unaenda wapi mkoa, si ndio?
Yes, ndio nimerudi fresh.
Au uli nani nini afu ndo ile au kuna mishe mishe.
Kama kama mishe mishe. Sikia sasa.
Ah, mwanangu kitambo kweli.
Eh, kitambo.
Kitambo.
Vipi sasa kuhusu ile issue yetu?
Mimi naweza nikasema kitambo kwa sababu gani unajua? Ndani ya siku mbili. Mimi nishazoea mwanangu muda wote nasikia ambush, ambush. Kwa hiyo zile siku mbili yani kuto kukusikia.
Yeah.
Ah, nimejua kama mwaka mwanangu.
Baridi.
Ah!
Sikia sasa. Vipi kuhusu ile issue yetu?
Askari yangu kini male.
Unaona sikia.
Ah, eh.
Vipi kuhusu issue yetu ile ya chumba?
Issue ya nini?
Ya chumba.
Ah, chumba. Ah.
Mm.
Bwana we. Ah. Chumba ujue nimeshaongea na dalali. Muda nimemtafuta dalali muda sasa ndo nikaa najiuliza kichwani. Huyu jamaa anarudi au arudi? Au kajisahau? Eh, mi chumba mwanangu nishapata.
Ah, kwa hivyo cha kuweka vitu tu au vipi?
Nishapata. Eh, na dalali nishampa hela. Dalali nishampa hela. Eh, dalali nishampa hela.
Baridi.
Ah.
Mimi tunajua mwanangu na kuamini, ndio maana nikakupa mtikasi wa kunitafutia chumba nini, nikakugea mpaka mazingira ya hela, kila kitu fresh. Tuingie kama vipi basi?
Ah, ndo tukakiona iko chumba.
Eh.
Mi basi nilikuwa najua kama unarudi leo. Mi nilikuwa najua hata unakaa hata miezi miwili au mitatu hivi ili usome some mandhari, hali ya hewa nini. Ah, ndo nataka tuingie kwenye iko chumba.
Eh, tuanze. Nisharudi leo, si unajua harakati maisha mrefu.
Na ndo usharudi nimekuona hivi ndo natafakari hapa.
Mm.
Nimeshakuona na wewe uwaga umcheleweshi. Wewe.
Kabisa tafakari kila kitu.
Ah, wewe ulembi ndo natafakari pia. Hela uliniachia miezi 6. Natafakari hapa na dalali ulinigea ukutaka shida.
Kila kitu.
Da, sasa hapa mwanangu Kinemale hapa ndo nataka kukiona chumba chako.
Na tuondoke basi au?
Mimi nilikuwa najua basi kama unarudi leo. Mimi nilikuwa najua labda mwezi hivi au unapotea kabisa. Kwa sababu wewe si mtu wa pilika pilika.
Eh.
Basi mimi niweke vitu saa ndani. Oh, hapo si ndo nani? Vitu si unavyo fresh.
Kila kitu kipo, wewe tuweze tukanionyeshe chumba, mimi nihamie kama vipi.
Ah!
Bwana.
Da. Haina noma, haina noma, haina noma.
Baridi na kusikilizia basi.
Ah, unasikilizia baridi. Yaani unajua umesikia kine? Yaani kwa hapo kwenye vitu si nimwambie kabisa mtu aje na kikeli au angalie kwanza chumba alafu ndo uite vitu.
Ah ah. Ah, ngoja tuangalie kwanza chumba.
Au vipi?
Ah.
Basi mimi niweke vitu sawa.
Poa, nakusikilizia basi chapu, si unajua.
Haina noma. Baridi basi na nakuja mwana. Ah, kumbe bado najua basi nimeenda kufanya nini ndani kwenyewe.
Mm.
Tupitie hivi. Au yule dalali hapo jua uzuri umewahi mwanangu. Nilikuwa sema dalali yule atakuwa wapi pale? Kwa sababu mimi nishampa kila kitu. Mimi nishampa. Twende hivi. Twende hivi. Nataka ofisini kwake pale. Kinemale. Mwanangu sana. Tukate hapa. Pita hapa.
Ni yule yule wa kusmata.
Au hii tunyoshe, tunyoshe huko.
Nipo na nguto sasa.
Au swaza mwanangu huko utanielewa tu.
Wefanya fanya fanya
Ah, mbona fresh mimi dalali huyu hapa. Wewe nisikilizie, nisikilizia. Kwaje?
Safi kama kawaida.
Kama kawa. Sasa dalali.
Hapa mimi nataka chumba.
Eh, chumba napata.
Ah, sasa kwanza inategemea nataka chumba gani. Chumba vipo hapo, kuna chumba sebule kati, choo ndani, lakini kuna chumba na choo ndani master hiyo. Lakini pia kuna vile vyumba ambavyo vya mabachela, Chumba kimoja, au sio bwana? Lakini choo unazunguka. Kwa hiyo swala la chumba mpango wako.
Umeona huyu mwanangu? Sasa huyu mwanangu huyu ndo anataka chumba. Alafu si uko mwenyewe tu kwa hata hiyo single baridi akiipata hiyo yenyewe single fresh. Haina kiana wala nini.
Hicho kipo cha 30,000, kipo cha shilingi 40,000, kipo cha 35,000.
Hii cha 30,000, cha 30,000, cha 30,000 fresh.
Sawa.
Kwa fresh kipo baridi. Ndo na confirm naye hapa usiwaza nini. Sasa umesikia? Hapa sasa nataka nilipe kodi ya miezi miwili.
Ah. Ndugu yangu tena hapa Dar es Salaam upate kodi ya miezi miwili.
Haya.
Oya, miwili vipi si na moyoni nini mwanangu?
Ndo na bajeni naye hapa sasa.
Sasa kumbe umepewa rafiki yangu. Dar es Salaam hapo utapata wapi chumba miezi miwili?
Oya, au mshakula hela yenyewe mwanangu?
Au ndo namuelekeza kwa sababu hela mimi si ndo nilimkabidhi dalali.
Wewe umempa nani hela?
Yaani mimi
Umempa nani hela?
si ndo tuna bageni hapa, yani si ndo chumba, umesema chumba miezi miwili achukui.
Eh bana, mimi huyu simjui na ndio kwanza hapa amekuja.
Sikia dalali, nisikize.
Msiniletee mambo hayo bwana. Mimi umruhusu kuingia katika matatizo. Umenikuta hapa mimi ndo ofisini kwangu hapa. Umeona wenzangu wote washaondoka na nimebaki mimi peke yangu hapa. Sasa mimi nakuja naye najua umeni. Eh bana, hebu malizaneni vizuri. Mkishamaliza mambo yenu, mkiwa kweli mnataka vyumba, njooni kwangu. Nitawapa chumba kulingana na uwezo wenu. Lakini pia nawaambia hakuna mwenye nyumba yote anayetaka kodi ya miezi miwili. Mwenye nyumba huyo hayupo. Naomba tuelewane. Nyie malizaneni kwanza wenyewe.
Au vipi dalali? Baridi. Oya.
Yaani umesikia dalali? Si cha miezi miwili si kinapatikana?
Oya, sikia.
Ndio na bageni naye sasa kine mali. Kwani wewe nisikizie kwanza mimi. Dalali.
Oya. Miezi miwili mboyo mwanangu, mimi naugea kodi ya miezi 6, nimeugea hela yako au dalali mwanangu, KEVOO unatafuta nini mwanangu, au dakika za mwisho zile tujue tunani mwanangu kama hivyo.
Yaani umesikia kine? Yaani umesikia kine?
Sio nimesikia dakika za mwisho tuje tufanye action nini
Yaani subiri wewe usifanye action. Yaani ukifanya hivyo unakosea. Basi nisikize na mimi mwanao. Mimi uje mwanao ujue kine.
Ah.
Nisikize kwanza kine.
Oya.
Uje mimi mwanao. Umeona? Pisha gari, pisha gari.
Haina hiyo, silete uana kwenye hela.
Oya, oya we.
Eh?
Oya vipi tena? Mbona kama hapa?
Hapa fresh tu sema jamaa huyo.
Ah, malizana naye ndugu yangu.
Yaani umesikia?
Wewe tulia, hajasikia kitu, hajakusikia.
Umesikia kine? Naomba unielewe na mimi. Mimi mwanao, mimi mwanao. Alafu mimi mwanao nimependeza kine.
Sikiliza mwanangu. Ah, baridi, mimi nataka hela, nataka hela.
Subiri kwanza. Usifanye hivi, usifanye hivi.
Nataka hela. Nifanyeje?
Hii weka mfukoni basi kine. Hii weka mfukoni.
Hii mfukoni haikai, shakataa kukaa mfukoni sasa hizi.
Subiri basi mimi mwanao. Sawa ulinigia hela miezi 6 na dalali au vipi? Ila kuna shida iliingia hapa kati ndugu yangu, nilikula ile hela imebaki ya miezi 3 ambayo ndo ningempa miwili, hiyo moja ndio ingekuwa yake kine. Twende nyumbani, tutaongea mwanangu. We twende. Hiyo weka sasa kine hiyo.
Hii haikai tena, wewe tuondoke.
Huyo ibilisi. Subiri kwanza basi.
Oya wewe.
Kwani wewe ujue mwanangu ujue kine mama.
Oya, naenda kunyoa ndevu hizo. Yaani weka.
Nisikize basi kine, nisikize basi.
Yaani kuanzia sasa hivi usongee mwanangu. Oya.
Mwanao nilikuwa na shida kwa mimi mwanao ningekufa uongo.
Oya, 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 shida hela za watu, au vipi?
Baridi, baridi wewe nichinje mwanangu.
Wewe tujichenge.
Wewe nichinje. Wewe si unataka kuniua.
Ah, ume accept mwenyewe to the blessment eh?
Wewe ni uwe. Da.
Umekubali mwenyewe.
Bwana.